Kuamba kwa kuamba kama walioamba kabla yangu ni ufumbe uzubaishe wapumbe.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Ni nyinyi au ni sisi? Nani kichwa ni mbaya? Who is mad?
Mungu naye ni nani? Anakupea mwenye ameachwa cause of cheating. Wow. Hiyo kwa biology it is called capture recapture.
Hiyo ni shindwe kabisa. Jamani shindwe.
TashtitiYaWiki na Radio 47.
If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Mimi nauliza hawa watu.
Karibu kwenye makala ya TashtitiYaWiki hii. Ndugu yangu mgeni wa taifa la Kenya, keti chini, kunywa maji na utulie. Hili ni taifa la matukio. Kunapokucha tunapambana na sarakasi mbalimbali. Wiki hii kumetokea shida mahali, nikakumbuka rafiki yangu mmoja aliyewahi kula maharagwe, avocado, mayai kwa wakati mmoja na kisha akateremsha na mursik. Mursik ni yale maziwa ya kulala, maziwa mala. Bana, usitake kujua mabomu yalilipuliwa namna gani. Anyway, hapa Kenya serikali inatoa chanjo kwa ng'ombe, lakini kama kawaida mapepo wa kupinga hawalali.
Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things.
Wanasemaje bwana rais?
Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni.
Ngoja kwanza bwana rais, unajua hii story ni ngeni kwangu. Nimesikia watu wa Kisirani wakisema hawajawahi kuona chanjo ya ng'ombe.
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged?
Hakuna haja ya kutukana.
Honestly, I mean, please.
Si ng'ombe ni yake?
Please.
Hii Kenya bana.
Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa.
Na sio uongo, sioni kama wengine wetu hapa Kenya tuko sawa.
Lakini kama iko hiyo sindano ama chanjo ya kusimamisha kunyamba, nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi.
Sema uwi. Sema uwi.
Mtu hana ng'ombe ananyamba ati chanjo sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe. Si hao watu ndio wanafaa chanjo?
Bwana Riggy G, unaambiaje wa Kenya juu ya hii story?
Hii maneno ya kutukana wa Kenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja.
Now surely
hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya. Hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi.
Nafurahia siku hizi, unajua heshima na unyenyekevu ni kitu cha muhimu.
Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi.
Bwana, tukue serious kidogo. Aliyesema nyani ni yule yule, hata akibadilisha misitu ni kama alituenjoy watu wangu. Kama huyu ni Riggy G ndio amekuwa mpole namna hii. Ah bwana, wahenga walituibia.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Hata kama hutaki kutusaidia.
Mujipange jameni. Munusurike jehanamu kwa sababu
wachana na sisi tukae vile tuko.
Mungu ataeleza. Kuna watu watakuwa kwa upande wa kushoto, sijui nyinyi mtakuwa upande gani. Mimi najitetea niwe upande wa kulia.
Just imagine combination ya The Truthful Man aka Riggy G na Kalonzo Musyoka aka Mantikiti. Watu itabidi tujiandae mapema.
Hawa wawili wanadanganyana.
Haiwezekani.
Hawa watu wawili wanadanganyana.
Na hii ndio TashtitiYaWiki. Jina langu Olo Horez.
Ni ile tu, yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele.
TashtitiYaWiki na Radio 47.